Murkomen useme ati ni sumu aje, ati ifungwe namna gani? Ha?
Sasa kama ni ngumu wapige maji dasta. Kama si kupiga maji dasta, wape samaki hizo samaki zao sumu zikufe na waturudishie mashamba zetu.
Samaki iko na ukimwi, iko na kansa, iko na TB, iko na nini, tunajua. Mtu waambie ugonjwa gani hii ya for 5 years ama 10 ama 20 years ndio julikane. Kama iko na sumu, wachani tukufe na hiyo samaki kama ni sumu. Yangu ni Irene from Mwariki. Irene Anyango from Mwariki, natega samaki for survival. Hii hakuna ti maji mtu anatega ananunua ploti, mtu anatega ananunua mbuzi for future nini use. Hapa ni samaki, watoto, mdomo. But magemu wanatega usiku na mchana, wakushika samaki watupi kwa maji ama wafanye nini? Wanakushika na kupeleka juu, samaki wanaenda wanauza kwa customers wao. Sasa mimi nauliza, Arigempa au magemu ni special kutuliko sisi? Sisi tutaseka tuna kazi, wako na space slip. Bado wakuje watunyang'anye, walitoka from raping wakaenda kuua. Sasa hivi wanatushika, wanapiga watu. Hata kama si ni wanyonge, hata president penye huko, hata wewe ongea. Ingekuwa tunaambiwa one time ungeongea. Sasa hivi masa samaki uongeagi, unanyamaza, ni kama sisi tukupeagi kura. Tulikupea kura, stand and talk as a man. Talk to us. Na mashamba zetu kila siku tunalala nje. Huyu jirani huyu akiingilia maji, kesho ni wewe. Tutaenda tutaishi waje? Tuna makazi, watoto wanasoma, nyumba zimejaa maji, tunafaa kutafutia watoto, sasa tufanye aje? Hii samaki ni ya Mungu. Tukuona mtu atakuja samaki akaweka kwa bahari, samaki ni ya Mungu. Wachane na sisi. Tukienda gemu hataki wanyama, tukienda gemu hataki magemu, tutaki miti, tumeendea samaki yenye Mungu alileta. Wachane na shughuli zetu. Let me ask a question, a very simple question and a very clear question. Hii samaki kutoka 2020 we have been using this fish. Tumekula, in fact wanazaliwa kutumia samaki, they are very healthy kuliko wenye wakulagi samaki. Sasa sijui sumu inafaa kwa mwili for how long ndio onekana ati ni sumu. Sumu iweze kaa kwa mwili 5 years ikose kujulikana ati ni sumu. Kama ni cancer iwezi kaa 5 years, matter of month. Kama ni nini, kama ni ukimwi ni 3 months. Ushajulikana uko na ukimwi. Samaki iko na ukimwi, iko na cancer, iko na TB, iko na nini, tutajua. Mtu waambie ugonjwa gani hii ya kaa for 5 years ama 10 ama 20 years ndio julikane. Kama iko na sumu, wachani tukufe na hiyo samaki kama ni sumu. Ndio wanakufa wengi wakufi juu ya samaki. Other diseases, wachane na sisi tukufe, tukufe na hii samaki. Hii ni propaganda, ndio wao wavue watajirike, ni propaganda. Na wako na customers wao, tujue customers wao from A to Z. Hii ni propaganda na prezo na mwenye anahusika, msidanganyike. Msidanganyike, hii ni propaganda. Hii shughuli ni clear, wanauza wafaidike, si tuhangaike. Wanavua na nini zao, inaitwa nini hiyo boti yao, panti, wanavua wanafaidika nayo. Hata mkubwa wa game anajua shughuli, sasa hajui shughuli. Juu ndo wana provide nini makegori, wanunuzi. Sasa in fact aje tusipimwe, tusipimwe. We are serious looking for a living, tusipimwe. Ikuwa aje, hata kuna Naivasha, kuna njia wanatumia. Yaani aje hatutoki, wasitutoe hapa. Watafuta njia mwafaka ya shughuli kuendelea kiutaratibu. Kila sababu samaki iko na sumu, tunapenda sumu ya samaki kuliko sumu ya ufukara na nini upweke. Tunataka hiyo sumu, hiyo sumu kwanza mimi nataka hiyo sumu zaidi, napenda hiyo sumu ya samaki. Hiyo ndio mimi nataka kila siku. Mimi ni mama, niko na watoto and I'm single. So I'm looking for my daily living, watoto wangu wasihangaike. Ndio wakilala njaa, hakuna serikali itakuja kuwasaidia. So I must work. Na the only way to work and the only available way to work ni kuingia hapa ndani, watoto wa survive na wasome. Naingia wakati wowote, hii hainaga ati muda. Yaani wakati wote wasikia tu kujirusha unajirusha. Bado magemu aje, usikupatane na magemu.
Kuna electric fence huku na kuna wanyama ndani.
Yeah, wako.
Pengine si hatari kwenu?
Tuogopi hao wanyama, tuogopi. Afadhali wanyama kuliko magemu. Hao wanyama ni wazuri kuliko magemu. Watuelewa hao wanyama kuliko magemu. Hao wangepata ni wako, hata wanyama kuna utu sana kuliko magemu. Magemu ni wanyama, wanyama hata ni mashetani in fact. Nimesaidia watoto wangu hawalali njaa, sifungiwi nyumba, hawaendi uchi, hawanasoma, siombi, in short siombi, siombi ombi.
Kwa majina ninaitwa Petronila Kalondu. Hapa ni Nakuru, Lake Nakuru. Yenye ninasikia sijui Murkomen anasema samaki iko na sumu. Je, ninauliza kama mimi ni mama wa watoto sita, nimesomesha hao watoto hawako kazi. Vile mnaniona hapa nikifanya hii kazi ni kwa ajili wakule. Murkomen unasimama unasema sumu utaondoa, utafanya. Hii maji iliumbwa, samaki iliumbwa, ukaumbwa wewe. Je, Muumba aliumba sumu? Kwanza tuondoleeni sumu yenye mnawekanga kwa vitu, masukari, sijui nini, sijui. Kabla ya chenye kilioumbwa hiki, hiki hakina sumu, tumekula. Kwanza mimi nimeikula zaidi. Ndio maana niko hapa.
Ndio nipate kitu kidogo watoto wakule. Niko na watoto watatu, nafikiri mnanimulika, mnanisikia. Hawako kazi, university watatu. Hii kazi yenye napata kidogo, wajukuu watoto hao wenye hawako kazi, Murkomen useme ati ni sumu, aje, ati ifungwe namna gani? Ha? Hapa leo hii mnaniona, si tumeamkia tuko wengi hapa. Wenye wamekula miaka nenda rudi. Kuna siku imeshaua mtu hii samaki. Kwa hiyo tunaomba Murkomen tupewe huru tuweze kufanya kazi ya hii samaki, si sumu. Nimeuliza swali na nijibiwe. Aliyeumba akaumba wote, vyote, yote, akaumba ziwa, akaumba miti, wanyama, mimea, akaumba. Ameumba maji sumu, ameumba samaki sumu.
Naitwa Mary Wambui kutoka Mwariki. Hapa kuna issue. Sisi ndio wanyonge. Kuna mabazu, kuna mabig man huku wenye wanavua na boat. Sisi wenye tunaenda mguu. Na hata tufikangi huko mbali mali yao wanafika. Si tuna rights, si ndio? Hao wako na pesa ya network, hao wako na mabot, sisi tuna. Na sisi hao wenye tunavua hizo ndogo ndogo tunatumia chupa, hata tuna life jacket.
Tunatumia chupa.
Mimi vile niko mwanamke hivi na risk maisha yangu, naingia huko napatana na wanyama hivyo. Lakini sasa hata ni heri nipatane na huyu mnyama kuliko nipatane na mgemu. Anaweza nibaka, anaweza nipiga. Nimefungwa, nilifungwa nikiwa na mtoto wa 3 months. Nilalanga na mtoto wangu bondeni juu ya 1,000 peke yake. 1,000. Ama mnataka tukuje na visu tuane huku nje ndio tupate cha kukula? Hatuwezi, si ni wanawake. Lazima pia si tung'ang'ane. Siku hizi hakuna cha mwanamke na mwanaume, kila mtu anatafuta. Pigeni hiyo maji dasta, mrudishe gemu. Pigeni samaki sumu zikufe, tujue hakuna, na mtupe mahali pa kuishi. Samaki mtu achie tu. Hiyo samaki inaweza tupatia pesa tununue hizo mashamba tuache kusumbuana. Basi hata mtupatie limit. Tunaingia masaa fulani, tunatoka masaa fulani, masaa fulani sikupate huko ndani. Hivyo tupeni basi hata limit. Hata mahali basi tunafika. Lakini si kutupiga na kutuua daily. Kesi zimejaa huko. Sisi ni wanyonge, sisi tunanga cha kusema. Kesi ikifika huko sinapotelea. Juu nyinyi mko na domo, mnatoka na ma 100K sijui manini. Sisi tuko na nini? Sisi tuko na nini? Kwanza hatuna mpaka hizo pesa za kutoa watu wetu, mabwana wanakufia huko. Pia si tukufe.
Wamefungwa kwa jela sahii, hawajaachiliwa.
Mumewafunga kuwafunga. Juu nyinyi mko na do, si tuna. Si tuna pay slip, tukusoma, mama zetu wana pesa za kutusomesha.
400 million, 400,000 4 years.
Si tuna pay slip. 400, 800,000 tunatoa. Pia nyinyi mnafikiria vile mnavuanga huko ndio pia si tunavuanga tunapata hizo do. Si tupati hizo.
Pia wanavua samaki hizo wanauza pia pande.
Si tupati hizo.
Majina naitwa Aziza Osman. Kwa vile mnaona hii kazi ndio inatusaidia, tunapata pesa, tunalisha watoto. Na hizi samaki si mbaya, hizi samaki zinatoka kwa maji, kwa mashamba za watu. Na kwa vile unaiona si ya sumu, sisi pia huwa tunazikula na inatusaidia kimaisha. Haina sumu, tumeishi kukula. Na Mungu hawezi tuletea kitu hapa ikuwe ni ya sumu na hatujakufa. Na tukienda hata kwa lab, nilianza kutoka kitambo sana, mi najua hii samaki tena ni kubwa, healthy. Kwa vile unaona mi natengeneza hapa fulu na kuna masamaki samaki sasa zenyewe.